Sisi kama TAKUKURU tunatarajia kwamba tutashirikishana na wadau ili tuende pamoja katika kauli mbiu yetu tunayotembea nayo sasa hivi ya kwamba jukumu la kuzuia rushwa ni lako na langu, tutimize wajibu wetu. Kwa maana hiyo, ninyi kama waandishi wa habari, ninyi kama vyombo vya habari, mna wajibu na dhima ya kuzuia na kupambana na rushwa katika chaguzi ambazo tunatarajia mbele yetu, uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu ambao utafanyika mwakani. Ninyi kama wanahabari, dhima yenu ni nini? Sisi kama TAKUKURU dhima yetu ni nini? Na tunasaidianaje ili tuweze kuondoa tatizo hili sugu katika chaguzi zetu? Na vitendo vya rushwa na makosa mengine yanayofanyika wakati wa uchaguzi wa viongozi yanaharibu mchakato wa uchaguzi na kuwanyima haki baadhi ya wagombea ambao wangesaidia kuleta maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo katika huu mchakato wa uchaguzi ambao sasa ndio chanzo cha kukasimu madaraka ya wananchi kwa viongozi wanaowachagua, unakuwa sasa hauwapi haki wananchi vinapokuwepo vitendo vya rushwa na makosa mengine yanayoendana na hayo. Kwa hiyo dhima yetu kwenye hili ni kwamba tunataka wananchi waelewe kuwa baadhi ya wanasiasa hupenda kutumia rushwa ili kuingia madarakani kwa kuwarubuni wapiga kura ili wawachague. Wananchi waweze kuelewa kwamba viongozi wa namna hiyo sio viongozi bora, na endapo watawapa kura zao watarajie kwamba hawatapata maendeleo yaliyokusudiwa. Ni fursa ya kuainisha changamoto zote zinazoikabili jamii inayoishi kwenye eneo hilo kwa kuangalia mahitaji ya eneo lao, kwa mfano mahitaji ya barabara, mahitaji ya maji, mahitaji ya zahanati, mahitaji ya madarasa na kadhalika. Kwa hiyo viongozi tunaotarajia wachaguliwe ni wale ambao wanaziona hizi changamoto na wana maono ya kuweza kutekeleza yale ambayo jamii ina ndoto ya kuyapata. Sasa kama mchakato wa uchaguzi utaingiliwa na rushwa, ina maana ndoto za wananchi hazitaweza kutimia. Kile walichotarajia katika kuwaletea maendeleo kama barabara, maji, elimu na kadhalika vitakuwa vinaishia hewani. Kwa hiyo tunatarajia ninyi kama waandishi wa habari kwamba mtatumia fursa zenu sasa kuwaeleza wananchi kwamba baadhi ya wanasiasa hupenda kutumia rushwa ili kuingia madarakani, na wananchi waelezwe pia madhara ya rushwa katika uchaguzi, kwamba waone thamani ya rushwa ya kura yao kuliko kuthamini rushwa ya kinywaji, soda, t-shirt au kanga au kitenge na kumpa kura mtu ambaye hastahiki. Kwa hiyo ni dhima ya wanahabari kuweza kuwaelezea wananchi umuhimu wa uchaguzi na umuhimu wa wao kufahamu thamani ya kura yao, kwamba wasiwe na ile dhana kwamba kwenye mchakato wa uchaguzi ni kama gulio la kuuza na kununua kura. Hapana. Kwenye uchaguzi ni mahali ambapo tunatafuta kupata viongozi bora.
Kwa jina naitwa Mohamed Do, mkuu wa dawati la elimu kwa umma, ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Shinyanga. Kumekuwa na vitabia ambavyo ni mazoea ambavyo vinatokana na uzoefu tuliokuwa nao TAKUKURU wakati wa vipindi vya uchaguzi, kampeni, wakati wa kampeni, siku ya uchaguzi na baada ya uchaguzi. Wananchi wamekuwa Wamekuwa wakikubali kushawishika na wagombea wachache wasiokuwa na maadili wanaojihusisha na vitendo vya rushwa kupokea vizawadi vidogo vidogo kwa masharti ya kuwapigia kura au kutowapigia kura, au wakati mwingine vijana wamekuwa wakipewa vizawadi vidogo vidogo kama vile kunyweshwa pombe na kupewa vizawadi vidogo vidogo na kushirikishwa katika mipango ya kuharibu au kufanya fujo katika kampeni za wagombea wengine. Kwa kufanya hivyo, wananchi watakuwa wanajishirikisha na vitendo vya rushwa, lakini pia wagombea wahusika hawatakii kuwashawishi wagombea, kuwashawishi wananchi au watu wenye sifa za kupiga kura kuharibu michakato ya kisheria ya uchaguzi, lakini pia kujihusisha na vitendo vya rushwa kwa kuwapa vizawadi vidogo vidogo kwa masharti kwamba wampigie kura mgombea husika au wasimpigie kura mgombea mwingine. Ndugu mwananchi, naomba ujiulize, je, chumvi, zawadi ya chumvi pakti ya shilingi 500 au kiberiti ina thamani ya kupata kiongozi ambaye atasimamia maslahi yenu kwa muda wa miaka 5? Ni vitu ambavyo havikubaliki kwa mujibu wa sheria, lakini kimaadili katika eneo letu au katika maeneo. Kama itatokea watu wagombea ambao sio waaminifu wanawashauri au wanawashawishi kupokea zawadi hizo ili muwachague au msiwachague, mnatakiwa kwanza kukataa kutojihusisha na kupokea hizo zawadi, lakini toeni taarifa vitendo hivyo TAKUKURU ili TAKUKURU iweze kuchukua hatua za kisheria.
Naitwa George Mganga, ni afisa habari hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga. Cha kwanza ni nachukua nafasi hii kuwapongeza TAKUKURU mkoa wa Shinyanga, wamefanya kitu ambacho hakijawahi kufanyika kwa wanahabari. Najua kuwajumuisha wanahabari kwenye issue za masuala ya rushwa ni kitu muhimu sana. Kwa kama afisa habari na mimi napenda kuwashukuru, na vile vile ni swala ambalo litasaidia zaidi katika kupunguza adha ambayo imekuwa ikijitokeza kwenye masuala ya rushwa. Tunaona tukiwa tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa na hata uchaguzi mkuu kwa maana ya mwaka ujao. Kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa kumekuwa na changamoto nyingi sana ambazo zinajitokeza kuhusiana na masuala ya rushwa. Kwa hiyo kama TAKUKURU mimi nawapongeza kwa kazi ambayo wameifanya. Kupitia semina hii ambayo imetolewa kwa wanahabari leo, itakuwa imetoa taswira nzuri kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na hata uchaguzi mkuu mwaka ujao. Kwa hiyo ni semina ambayo itasaidia zaidi kutoa elimu kwa umma, kwa sababu kazi kubwa ya sisi wanahabari ni kuhabarisha umma. Kwa hiyo kupitia semina ambayo imetolewa leo tumejifunza vitu vingi, changamoto ambazo zinajitokeza baada ya rushwa, kabla ya rushwa, kwa wananchi waweze kuwa na uelewa mkubwa. Kwa hiyo sisi wanahabari tukaelimishe jamii kwa ujumla, tuweze kutoa somo kwa nini rushwa inajitokeza zaidi, na hali kadhalika itaamsha wananchi kuweza kujitambua zaidi kwamba wanapotoa rushwa wanaweza wakapata kiongozi wa namna gani. Kwa hiyo rai yangu kwa wananchi pia nayopenda kuitoa ni kwamba tujiepushe na haya maswala, na vile vile viongozi ambao watakaopata hizi taarifa kupitia mitandao ya kijamii na vyombo mbalimbali vya habari wakajaribu kujitathmini kwamba elimu sasa hivi inatolewa, na tujikite zaidi na kuepukana na haya masuala ya rushwa ambayo ni adui mkubwa wa haki kwa wananchi. Rushwa watu wengi wamezoea wamezoea zaidi kwa masuala ya pesa, lakini kuna rushwa mbalimbali ambazo zinajitokeza. Kwa mfano kwenye kipindi cha kampeni tunaona viongozi wamekuwa wakitumia mbinu mbalimbali za kutoa vitu kama kanga, wengine wanatoa zawadi ambazo ni za kimya kimya, za siri siri ambazo hazifahamiki. Kwa hiyo ni ukishapokea kitu maana yake anayekupa anahitaji umsaidie. Kwa sisi tunachokiomba kama wanahabari, wananchi kuweni makini na ahadi ambazo viongozi wenu wanawapatia, lakini vile vile zawadi ambazo zinakuwa hazina mantiki, ambazo zinazorotesha ustawi wa maendeleo yetu sisi kama wananchi kwa ujumla.